Ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38.
I read in the name of Jesus.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Now when they heard this, they were cut to their hearts and said to Peter and the rest of the apostles, "Brother, what shall we do?" And Peter said to them, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin, and you will receive the gift of the Holy Spirit."
Swahili nasema hivi: Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Father, bless your word.
Baba, bariki neno lako, bariki neno lako.
Bless your word. You are the word of life.
Wewe ni neno la uzima.
Your word says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Neno lako husema, mwanzo ilikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Everything was made by him.
Kila kitu kilifanyika kwa yeye.
Father, you say again, you sent your word to heal us.
Baba, unasema tena, umetuma neno lako ili kutuponya.
That's why we are here. We want you to heal us.
Ndiyo maana tuko hapa, tunahitaji uponye mioyo zetu, tunahitaji useme na sisi, tunahitaji utuguse.
We want you to speak to us. We want you to touch us. That's why I ask, let heavens to be open and the Holy Spirit to move in this place.
Ndiyo maana Bwana, acha mbingu ifunguke na Roho Mtakatifu atembee mahali hapa.
Lord, we can't do anything without you.
Bwana, hatuwezi kufanya chochote bila wewe.
We want your visitation. We want your presence among us.
Tunahitaji utembezi wako, tunahitaji uwepo wako miongoni mwetu.
You say where two or three people are gathering together in my name, I am in their midst.
Umesema mahali pale wawili ama watatu wanapokusanyika kwa jina langu, na mimi niko pamoja na wao.
Lord, we want you to be in our midst.
Baba, tunahitaji uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen.
Amen.
Amen. Take our seat.
Unaweza kuchukua na kuketi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Peter who is talking to Israel.
Huyu ni Petro aliyekuwa anasema na Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's a day where they was praying in the upper room.
Ni wakati walipokuwa wakiomba katika chumba cha juu.
The Bible says they was praying.
Biblia inasema walikuwa wakiomba, waliomba, wakaomba,
They prayed and they prayed, and suddenly the Holy Spirit came upon them.
na ghafla Roho Mtakatifu akawajia.
So as the Holy Spirit came on them, they were strong.
Wakati Roho Mtakatifu alipowajia, wakapata nguvu.
And the Bible says Peter went out to talk to people because they was asking themselves a question.
Na Biblia inasema Petro akaenda nje kuanza kuambia watu, kwa sababu walikuwa wanajiuliza maswali,
And they said, what is going on those people?
nini kinachoendelea kwa hawa watu?
Hallelujah.
Amen.
And Peter said to them about the Holy Spirit.
Na Petro akawaambia, walikuwa wanajiuliza, na Petro akaanza kuwazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu.
And see, in Joel, the Bible says God will pour out His Spirit upon all creation.
Akaanza kuambia, kumbukeni katika kitabu cha Yoeli ambapo Mungu maandiko yanasema kwamba nitaachilia Roho wangu kwa kila kiumbe.
Hallelujah.
Amen.
And Peter talked to them about Jesus Christ.
Na Petro akawazungumzia kuhusu Yesu Kristo.
About the Jesus Christ, the one you crucified him, the one you rejected, the one who was crucified on the cross.
Yesu Kristo yule mliyemtesa na kumsulubisha, yule mliyemtesa msalabani.
So those people, you see, they are not crazy.
Hao watu mnaowaona humo ndani si wenda wazimu, ni Roho Mtakatifu ndiye anakuja kwao.
It is the Holy Spirit who came on them. So you need to be saved.
Kwa hiyo mnahitaji kutubu ili mpate wokovu.
You need to repent. So your life needs to be changed.
Kwa maisha yenu yanahitaji kubadilika.
But Israel said to Peter,
Ni kama akasema na Petro,
"What shall we do?
wakamwambia Petro, tufanye nini?
What shall we do to be saved?"
Tufanye nini ili tupate wokovu?
Hallelujah.
Haleluya.
And Peter answered them and said,
Na Petro akawajibu akisema,
"Repent and be baptized."
tubuni na mubatizwe.
Say to your neighbor, repent and be baptized.
Ambia jirani yako, tubu na ubatizwe.
Short word, small word, easy to understand.
Jambo na neno fupi sana, ndio rahisi kuelewa.
Repent and be baptized.
Tubu na ubatizwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember we read Another chapter, Mark 16,
Ninakumbuka tumesoma mstari mwingine Marko 16.
and Jesus said, whoever believes and be baptized shall be saved.
Yesu akasema, yeyote aaminie na kubatizwa ataokolewa.
So now we are going to compare those two words.
Kwa hiyo kwa sasa tunataka tulinganishe hayo maandiko mawili.
Peter said, repent and be baptized.
Petro akasema tubuni na mbatizwe.
And Jesus said, whoever believes and is baptized shall be saved.
Na Yesu akasema yeyote anayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Repent and be baptized.
Kutubu na kubatizwa,
Believe and be baptized.
kuamini na kubatizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So one thing I know, it is difficult for you to be baptized without being saved.
Jambo moja ninajua ni vigumu kubatizwa bila kupata wokovu kwanza.
I want to correct my word. It is difficult for you to be baptized
Nataka kurekebisha neno langu. Ni ngumu wewe kuweza kubatizwa
if you are not yet repent for your sin.
kabla kwanza haujatubu dhambi zako. Asante.
When I'm talking about baptism, means I'm talking about be born again.
Ninapozungumzia kuhusu ubatizo, ninazungumza kuhusu kuzaliwa mara ya pili.
You cannot be born again if you not yet repent of your sin.
Hauwezi kuzaliwa mara ya pili kama bado haujatubu dhambi zako.
And you cannot be baptized or be born again if you don't believe first.
Na hauwezi kuzaliwa mara ya pili kama bado haujaamini.
So you need first to believe.
Unachohitaji kwanza ni kuamini.
So how can I repent for my sin if I don't recognize my mistake?
Ninawezaje kutubu dhambi zangu kama sitambui makosa na madhaifu yangu?
So if you tell me, come and be baptized, yes, I will. But how and what the meaning of that?
Kwa hiyo unaweza kuniita sasa uniambie nikuje na nibatizwe, ndiyo, lakini namna gani na maana ya hiyo ni nini?
Peter said, repent.
Peter akasema tubuni,
And Jesus says, believe and be baptized.
na Yesu akasema amini na ubatizwe.
Repent and be baptized.
Tubu na ubatizwe.
You can see both they went to a one point.
Unaweza kuona kwamba haya maneno yote yanaenda katika mwelekeo mmoja, ni kuzaliwa mara ya pili.
Is to be born again. It is to be born again.
Ina maana ni kuzaliwa mara ya pili.
Why to be born again? Why to be born again?
Kwa nini kuzaliwa mara ya pili?
Why to be born again?
Kwa nini kuzaliwa mara ya pili?
So Jesus says something very important.
Kwa hiyo Yesu akasema neno muhimu sana,
It's when you believe.
kwamba ni wakati unapoamini na jinsi ya kuamini.
So if you believe, and how to believe. But the Bible says in Romans chapter 10, verse 17,
Lakini Biblia inasema Waroma sura ya 10 mstari wa 17,
faith comes by hearing and hearing the word of God.
imani huja kwa kusikia na kusikia maneno ya Mungu.
You cannot believe if you don't hear first the word of God.
Huwezi kuamini kabla kwanza hujasikia neno la Mungu.
You need first to listen to the word of God.
Unahitaji kwanza kusikia neno la Mungu.
So when you listen to the word of God, when you hear the word of God, when you receive the word of God, because the Bible says God is the word, Jesus is the word of God.
Wakati unaposikia neno la Mungu, wakati unaposikia neno la Mungu, wakati unapokea neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni neno, Yesu Kristo ni neno la Mungu, na mwanzo alikuwa neno.
And in the beginning was the Word. Without the Word, we can't do anything.
Pasipo hilo neno hatuwezi kufanya chochote.
Without the Word, we are nothing.
Pasipo neno hatuna kitu.
The world was created through the Word.
Neno ndilo ulimwengu uliumbwa kwa neno,
And the Word can create something in us.
na neno linaweza kuumba kitu ndani yetu.
I understand that the Word is the seed.
Ninaelewa kwamba neno ni mbegu.
Without the Word of God in us, we are empty.
Pasipo neno la Mungu ndani yetu sisi ni watupu.
Without the Word of God, we are zero.
Pasipo neno la Mungu sisi ni sifuri.
Without the Word of God in us, we are not important by the eyes of God.
Pasipo neno la Mungu sisi sio muhimu machoni pa Mungu.
So that's why we need first the Word of God.
Kwanza ndio maana kwanza tunahitaji neno la Mungu.
And that's why we must obey and respect the Word of God.
Ndio maana tunafaa kutii na kuheshimu neno la Mungu.
So why we are here?
Kwa nini tuko hapa?
Why we come to see here?
Kwa nini tumekuja hapa kusikia?
What we come to listen here?
Kwa nini tumekuja kusikia hapa?
Why did you leave your apartment and come here?
Kwa nini uliacha nyumba yako na kuja hapa?
Why you are sitting there?
Kwa nini umekaa hapo?
Why you are so quiet?
Kwa nini umekaa kimya?
It's because we want to receive something.
Ni kwa sababu tunataka kupokea kitu, kitu muhimu zaidi kuliko pesa, kitu ambacho kinaweza kubadili maisha yetu, na ni neno la Mungu.
Something more than money. Something can transform our life. It is the Word of God. It is the Word of God.
Ni neno la Mungu, ni neno la Mungu pekee linalo nguvu na uwezo wa kurekebisha na kuleta imani ndani
It's only the Word of God has the capacity, has the power to produce faith in us. Can
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So when the faith is created in you,
Wakati imani inaumbika ama inaumbwa ndani yako,
that can push you to do something to please God.
hapo ndipo utasikia kitu fulani ndani yako kinakusukuma cha kumpendeza Mungu.
I repeat, when the word of God is in you, and when you believe the word of God in you,
Ninarudia, wakati neno la Mungu limo ndani yako na wakati unaamini neno la Mungu, utapata imani, na hilo neno litakusukuma kumpendeza Mungu, itakusukuma kufanya jambo ambalo litampendeza Mungu.
you will have the faith. And that word can push you to please God, can push you to do something that please God all the time. So when you are doing things that is please God, which is mean there is something wrong in you.
Wakati ambapo hauwezi kufanya kitu kinachoweza kumfurahisha Mungu, ina maana kwamba kuna jambo lisiloendeka vema ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, why to be born again?
Kwa hiyo, kwa nini kuzaliwa mara ya pili?
Why to be born again?
Kwa nini kuzaliwa mara ya pili?
I remember it's because we are a sinner.
Nakumbuka ni kwa sababu tuko wenye dhambi.
You cannot repent if you're not a sinner.
Hauwezi kutubu kama wewe si mtu wa mwenye dhambi.
I repeat, you cannot repent if you're not a sinner.
Narudia kwamba hauwezi kutubu kama wewe si mtu wa dhambi.
So why Peter said to those people to repent for their sin?
Kwa nini Petro akawaambia watu inawabidi watubu kwa dhambi zao?
Did they steal anything? No.
Je, waliiba kitu chochote?
But Peter said they must repent for their sin.
Lakini Petro akawaambia inabidi watubu dhambi zao.
So you listen, my brother, my sister.
Sikiliza ndugu yangu, sisi wote
All of us, we were born from someone.
tumeumbwa kutoka mtu fulani, na ule mtu alizaliwa kutoka kwa mtu mmoja, na ule mwingine alizaliwa kutoka kwa mtu mwingine.
And that person was born from someone. And the other person was born from someone. If you follow that line, you will find all of us to one person called Adam.
Na kama mkifuatilia huyo mlolongo, utakuja kupata sote tumetoka kwa mtu mmoja.
All of us, we came from one person,
Sisi sote tumekuja kutoka kwa mtu mmoja, Adamu.
Adam. Adam sinned against God.
Adamu alitendea Mungu dhambi,
And Adam was cursed because he did not obey God.
na Adamu alilaaniwa kwa sababu hakumtii Mungu.
And all children who came from him were cursed.
Na watoto wote waliotoka kwa Adamu pia walipata hiyo laana, walirithi damu ya Adamu,
They inherited Adam's blood. And that blood doesn't have a blessing.
na ile damu waliorithi haikuwa na baraka.
That blood has a sin in it, which is mean this kind of viruses of sin.
Hiyo damu ilikuwa na dhambi ndani yake. Ina maana kwamba kulikuwa virusi za dhambi.
So when you are born from Adam, you inherit the same sin.
Wakati ulipozaliwa kutoka kwa Adamu, ulirithi dhambi hiyo hiyo, ulirithi dhambi hiyo.
You inherit the same sin. And when you give birth to a child, that child also will inherit the same sickness called sin.
Na wakati unapozaa mtoto, huyu mtoto pia anarithi hiyo virusi ambayo ni dhambi.
We are all sinners.
Sisi sote ni watenda dhambi,
We are all sinners.
sote ni watenda dhambi.
Why?
Kwa nini?
Because our grandparents sinned against God.
Kwa sababu mababu zetu walimtendea Mungu dhambi.
And God is saying today, we must repent for our sin.
Na Mungu anasema leo tunatakiwa kutubu kwa ajili ya dhambi zetu.
And after repenting our sin, and then we can be baptized.
Na baada ya kutubu dhambi zetu, na sasa tutabatizwa.
It is difficult for you to be born again, I repeat again, if you don't repent first for your Adamic sin.
Ni ngumu sana kuweza kubatizwa kabla kwanza haujatubu dhambi zako ulizozirisi huko kwa Adamu.
So if you will read, I cannot read all this, John chapter 3, verse 1 to 15.
Ikiwa tutasoma, lakini siwezi kusoma mistari yote. Kitabu cha Yohane sura ya 3 mstari wa 15.
So it is Jesus who was talking to one man called Nicodemus.
Ni hadithi ya Yesu alikuwa anazungumza na mtu mmoja anaitwa Nikodemo.
Hallelujah. So there is one place Jesus said this, flesh gives birth to flesh and spirit gives birth to spirit.
Yesu akamwambia kwamba mwili inazaa mwili na roho inazaa roho.
And as we are born with the blood of Adam, mean we are born by flesh.
Na sisi tumezaliwa na kutoka kwenye damu ya Adamu.
Kwa ina maana kwamba sisi pia tuna damu.
We are all creation of God.
Sisi wote ni viumbe vya Mungu.
It is God who created us.
Ni Mungu aliyetuumba,
But we are living by flesh.
lakini tunaishi kwa mwili,
And God is calling us today to live by the Spirit.
na Mungu anatuita leo tuishi kwa roho, si kwa mwili.
We were born by flesh, and flesh remains flesh, and spirit remains spirit.
Tulizaliwa kwa mwili, na mwili inabakia mwili, na roho inabakia roho.
But God is saying today, we must be born in the Spirit.
Lakini Mungu anasema leo tunatakiwa kuzaliwa katika roho.
So to be born again is something very good in our life.
Kuzaliwa mara ya pili ni jambo nzuri sana na njema kwa maisha yetu.
To be born again is something very important.
Kuzaliwa mara ya pili ni jambo muhimu sana.
You may be among us and you are not yet be born again.
Unaweza kuwa miongoni mwetu na bado haujazaliwa mara ya pili, lakini sikiliza leo, Yesu anasema hivi, kama haujazaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu.
But listen today. Jesus said this: if you not born again, you will not see the kingdom of God. If you not born, you are not be born again, you will not see the kingdom of God.
Kama haujazaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu.
So each person here wants to see the kingdom of God.
Na kila mmoja hapa anahitaji kuona ufalme wa Mungu.
If each person wants to see the face of God, if each person wants to stay with God,
Kila mmoja anahitaji kuona uso wa Mungu. Kila mmoja wetu anahisi na anataka kukaa pamoja na Mungu.
my brother, my sister, to be born again is something good.
Ndugu yangu Liana, kuzaliwa mara ya pili ni jambo nzuri sana.
There is a secret in it.
Kuna siri ndani yake.
I don't know if you are born again or not.
Sijui kama umezaliwa mara ya pili ama hapana.
So if you are not yet be born again,
Na kama bado haujazaliwa mara ya pili, maisha yako ipo hatarini.
your life is in danger. I want to talk to you now. If you are not yet be born again, your life is in danger.
Nazungumza na wewe sasa. Kama bado haujazaliwa mara ya pili, maisha yako ipo hatarini.
Because when you die, you will not see the face of God.
Kwa sababu unapofariki hauwezi kuona uso wa Mungu. Kwa sababu
Because Jesus himself repeats the same thing.
Yesu mwenyewe akarudia maneno haya.
So when you will read in John chapter 3, the one I give you, you will find out what Jesus is saying.
Wakati unaporudilia kitabu hichi cha Yohana sura ya 3, utapata yale maneno Yesu aliyosema.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when they pouring water upon your head,
Wakati wanapokumiminia maji kichwani kwako,
it looks like a baptism, but it's not.
inaonekana kama ubatizo, lakini sio.
So the true baptism, we call it immersion.
Ubatizo wa kweli na kamili ni ubatizo wa kuzamishwa.
Yes, you can tell me you are already be baptized.
Ndio unaweza kuniambia tayari umeshabatizwa.
They took a small cup and they put water on your head.
Sababu walichukuanga kikombe kidogo wakaweka maji wakamimina kichwani kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
So I was talking about immersion,
Nilikuwa ninaongelea kuhusu kuzamishwa.
which is meaning to go underwater.
Ina maana kwamba kuingizwa ndani ya maji,
So we call it like you die and you resurrect with Jesus Christ.
ikiwa na maana kwamba ninakufa na ninafufuka pamoja na Yesu.
For you to be born again, you need to be first out of an existence,
Kwa wewe kuzaliwa mara ya pili, inabidi kwanza utoke katika uhai.
which is meaning you die first.
Ina maana kwamba umekufa kwanza na tena umerudia katika ulimwengu.
And then you must come back in the life. When you give birth to a child, so when you're pregnant, it looks like you don't have a baby.
Wakati unapozaa mtoto, wakati uko mjamzito, ina maana ni kama hauna mtoto.
He is not.
Hakuna.
Hallelujah. So when the day you say I have a baby is when you hold your baby in your hand.
Haleluya. Siku unajua nina mtoto ni siku ile ambayo unambeba mikononi mwako.
Hallelujah. So to be baptized, to be born again, you need first to die.
Kuzaliwa mara ya pili, unahitaji kwanza kufa.
You need to die first.
Unahitaji kufa kwanza.
How can you die?
Unaweza kufa namna gani?
When someone is dying, so mean we forget the person.
Wakati mtu anapokufa, inaonyesha tunasahau ule mtu.
He is not here.
Sio tena, hayuko tena hapa.
You can call his name, nothing can happen because he is absent.
Tunaweza kuita jina lake, hakuna chochote kinaweza fanya kwa sababu hayupo.
He is not.
Kwa sababu hayupo, ameenda.
He gone. He gone.
Ameenda kabisa.
He is gone.
Ameenda.
Hallelujah. Which is mean there is no person.
Haleluya. Ina maana kwamba hakuna mtu tena anaishi.
So you need to die first.
Kwa hiyo unahitaji kufa kwanza.
You need to die first for you to be born again.
Unahitaji kufa kwanza ili wewe uzaliwe mara ya pili.
That's why Peter is saying, repent for your sin.
Ndio maana Petro akasema, tubu dhambi zenu.
So to repent is
Kutubu ni kuacha, ni kugeuka, ni kuacha
to turn around, abandon every The one who is holy, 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 holy.
Yesu Kristo, yule ambaye ni mtakatifu, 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 mtakatifu.
So abandon everything.
Kwa hiyo unaacha kila kitu.
So why to die
Kwa nini kufa
and to resurrect again?
na kufufuka tena?
You need to die with your sin,
Unahitaji kufa na dhambi zako, kuua dhambi zako,
to kill your sin, to kill your lie,
kuua uongo wako,
to kill your adultery,
kuua uasherati na uzinifu wako, kuua kila kitu kiovu ulichokuwa unakifanya sirini, kuua kila ngono na tabia mbaya,
to kill everything evil you are doing in secret, to kill all your pornography, to kill everything that doesn't please God.
kuua kila kitu kisichomfurahisha na kumpendeza Mungu.
Listen, you may say today you are a child of God.
Sikia,
You are lying yourself.
unaweza sema leo kwamba wewe ni mwana wa Mungu na kumbe unajidanganya mwenyewe.
You need to be born again first for you to become a child of God.
Unahitaji kuzaliwa mara ya pili kwanza ili ukuwe mwana wa Mungu.
And if you say, I was baptized before and you live in sin, you are wrong again.
Na ikiwa utasema nimeshabatizwa hapo kitambo na unaishi katika dhambi, unajidanganya mwenyewe.
To be born again.
Kuzaliwa mara ya pili,
Can you understand the word? Be born again.
unaweza kuelewa neno hilo.
Be born again means you become new.
Kuzaliwa mara ya pili ni kuwa mpya.
Everything become new.
Kila kitu kinakuwa kipya, maisha yako yanakuwa mapya, hatua zako zinakuwa mpya, wakati unapoongea unakuwa upya, kila kitu unachokifanya kinakuwa kipya, kwa sababu mambo yote yamepita.
Your word become new. Your step become new. When you speak, you become new. When you sleep, everything is new. Because all things are already passed away. Hallelujah.
Haleluya!
So you need to die first.
Kwa hiyo unahitaji kufa kwanza.
Listen, I want to explain to you for you to understand.
Sikia, nahitaji nifasirie ili uelewe.
If you are not yet die,
Kama ulikuwa bado haujakufa,
if someone push you like this,
kama mtu anakusukuma kama hivi,
you will say, I will show you who I am. You want to play with me?
nitakuonesha mimi ni nani. Unataka cheza na mimi?
I will show you.
Nitakuonesha.
You beat your friend.
Unapiga rafiki yako, unamdharau na kumtusi.
You insult him. Hallelujah. The way you are alive.
Haleluya! Hiyo kwa njia hiyo inamaanisha wewe bado uko mzima, kila kitu ni kiko hai ndani yako.
Everything are alive in you. I will show you who I am.
Nitakuonesha mimi ni nani.
I will show you. You don't know who I am.
Nitakuonesha haunijue mimi ni nani.
You don't know is my father.
Haujui baba yangu ni nani, haujui wazazi wangu, haujui jamii yangu.
You don't know my parents. You don't know my family. So God wants you to die first.
Kwa hiyo Mungu anahitaji wewe ukufe kwanza.
So if you die, you will not say you don't know who I am.
Kama ina maana ukikufa hautasema haujui mimi ni nani, utakuwa kimya, utakaa kimya
You will be quiet. You will be quiet. The way Jesus was.
jinsi Yesu alivyokuwa.
They insulted him, he didn't do anything, he didn't reply.
Walimtusi hakufanya kitu chochote wala kuwajibia, kwa sababu alikuwa amekufa.
It was because he was like a dead person. He's the Lamb of God.
Alikuwa mwanakondoo wa Mungu, alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu, hakuwa anarudia na kumjibu.
He is the Lamb of God. He doesn't reply back. You insult him, he's quiet.
Wanamtusi anakaa kimya, unampiga anakaa kimya, unamsukuma anakaa kimya.
You beat him, he's quiet. You push him, he's quiet. Jesus Christ of Nazareth, he accepted to die so that we can be alive.
Yesu Kristo wa Nazareti alikubali kufa ili sisi tuwe hai.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You need to kill your behavior.
Unafaa kuua tabia zako.
That's why God doesn't speak to you.
Ndio maana Mungu hasemi na wewe.
You need to kill your behavior.
Unahitaji kuua tabia zako ili upate ufunuo wa Mungu.
You will get revelation from God. You need to kill everything evil.
Unafaa kuua kila kitu kiovu ili na utabarikiwa.
You will be blessed. You need to kill.
Unahitaji kuua, unahitaji kuua, unahitaji kuua, unahitaji kuua, unahitaji kuua, unahitaji kuua ili kwamba Mungu aweze kujitokeza kwako.
You need to kill. You need to kill. You need to kill. You need to kill. You need to kill so that God can appear to you. So when you are in the water,
Wakati uko katika maji
he says a few seconds,
ni dakika chache sana,
many things will be operated
lakini mambo mengi yatafanyika hapo
in the spiritual life, not physical.
katika hali ya roho, hapana kimwili.
But I'm talking about spiritual life.
Ninaongelea kuhusiana maisha ya kiroho.
Satan is not happy when someone is born again.
Shetani hana furaha wakati mtu anapozaliwa mara ya pili.
I was here in this church in this morning.
Nilikuwa katika kanisa hili asubuhi leo, nimefurahi.
I was glad. I saw two people, two boys or bros, they was baptized.
Nimeona vijana wawili hapa wamebatizwa.
I said, yeah, in heaven now, in heaven now, there is a great party because if one person got saved, there is a joy in heaven.
Nikasema kwa mbingu leo, mbinguni leo kuna furaha na sherehe kubwa, kwa sababu kama mtu mmoja anakubali wokovu, kuna furaha huko mbinguni.
Hallelujah. You need to be born again.
Unafaa kuzaliwa mara ya pili.
You need to be born again.
Unatakiwa kuzaliwa mara ya pili.
You need to be born again.
Unatakiwa kuzaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
So if we read in Galatians Chapter 2, verse 20,
Kwa hiyo ikiwa tunasoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20,
it's Paul who said, I was crucified with Christ.
ni Paulo anayesema kwamba nilisulubiwa pamoja na Kristo.
I was crucified with Christ.
Nilisulubiwa pamoja na Kristo.
So mean when you are under water, when you are under the water, mean you are crucified.
Ina maana kwamba ninapokuwa ndani ya maji, wakati uko ndani ya maji umesulubiwa, unakuwa kama mtu aliyekufa.
You become like a dead person. Hallelujah.
Haleluya.
One thing,
Jambo moja,
when you are under water,
wakati upo ndani ya maji,
God will start operating in your life.
Mungu anaanza kutenda mambo kwa maisha yako.
All bad behavior will cast out, will be cast out.
Tabia zote mbaya anazitoa ndani yako.
Every evil, everything evil that you was doing, we come out.
Kila roho chafu zote na vitu vyote vibaya ulivyokuwa unafanya anavitoa.
Everything we come out.
Vitu vyote anavitoa ndani.
So when you come out of water, you will be a new creation.
Wakati unapotoka nje ya maji, unakuwa kiumbe kipya.
Everything evil will remain in the darkness.
Mambo yote mabaya imebaki nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
So I remember when Jesus was baptized,
Ninakumbuka wakati Yesu alipobatizwa,
the Bible says, the same second Jesus came out from water,
Biblia inasema wakati ule ule Yesu alipotoka ndani ya maji, mbingu ilifunguka.
heaven was open. Heaven was open.
Mbingu ilifunguka.
And the Holy Spirit came as a column on him.
Na Roho Mtakatifu akakuja kwa mfano wa njiwa juu yake.
Why the Holy Spirit did not come before him to be baptized?
Kwa nini Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hakuja kabla Yesu abatizwe?
At the same second, when he came out from water and God speak to him.
Na wakati ule ule alipotoka nje ya maji, Mungu akasema na yeye.
If you were together, clap your hands.
Kama tuko pamoja, tutapiga mikono yetu.
Okay. I say the first time when God speak to Jesus, said, this is my son. God testified.
Mara ya kwanza ye Mungu aliyesema aliposema na Yesu kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, akakamilisha na kusema mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
So when Jesus was born,
Wakati Yesu alipobatizwa,
he was born like a baby, as usually as any baby.
alizaliwa na akakuwa kama mtoto kawaida kama watoto wengine.
He should be baptized
Angetakiwa kubatizwa
for him to become a child of God.
kwa yeye kuja mwana wa Mungu.
You may not understand that.
Hauwezi elewa hiyo.
But if Jesus refused to be baptized, God should not say that.
Lakini kama Yesu asingalikubali kubatizwa, labda Mungu asingaliongea hiyo.
Hallelujah. Yes. Yes.
Ndio.
Why God did not speak? The Bible said when Jesus was 12 years old, he was in the temple and talking to the priest.
Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa anakomaa akiwa na miaka 12, alikuwa hekaluni akizungumza na makuhani.
Why God did not speak to Jesus?
So kwa nini hapo Mungu hakuweza kuzungumza na Yesu?
Yes, we believe that God sent an angel, say you will have a baby, will be called the Son of God. Yes.
Yesu, tunaamini kwamba malaika alitoka mbingu na akakuja kumwambia Maria kwamba utapokea mwana
He will be called.
na utamwita, ataitwa Yesu, mwana wa Mungu.
He will be called Jesus, the Son of God. Hallelujah. But God himself did not pronounce from his mouth.
Haleluya. Lakini bado Mungu mwenyewe alikuwa bado hajashuhudia kwenye mdomo wake.
The day God pronounced, God testified, is when Jesus got baptized.
Siku ambayo Mungu alihakikisha ni wakati Yesu alipobatizwa.
So, and when you become, you accept to be born again.
Ina maana kwamba wakati unapokubali kuzaliwa mara ya pili, wakati unapotoka ndani ya maji,
So when you come from water, you come, mean God take you from the world and put you in the family of God.
kwa hiyo Mungu anakuchukua kutoka kwenye ulimwengu na kukuweka katika jamii ya kiroho,
In family, God's family.
na anakuweka katika jamii yake, jamii ya Mungu,
God's family. Which is mean you are born in a new family.
ikiwa na maana umezaliwa katika jamii mpya.
Hallelujah. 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 To be born again is something very good.
Kuzaliwa mara ya pili ni jambo nzuri sana.
To be born again is something very good.
Kuzaliwa mara ya pili ni jambo muhimu sana.
My brother, my sister, I want to repeat this again.
Ndugu yangu Liama, nataka kurudia hii.
If they try to put in small water upon your head,
Na ikiwa walijaribu kuweka maji kidogo kwenye kichwa yako, huo sio ubatizo.
this is not the baptism. You need to be Born again.
Unafaa kuzaliwa mara ya pili.
You need to have the baptism that they put you all your head, your hand under water.
Unafaa kupata ubatizo ambao ulizamishwa wewe wote ndani ya maji, ikiwa na maana kwamba ulikufa hapo.
Which is mean you die with Christ. To die is all your body under water, under grave.
Kukufa ni mwili wako wote ndani ya maji.
If that never happened in your life, you need to be born again.
Ikiwa hiyo haijafanyika kwa maisha yako, unafaa kuzaliwa mara ya pili.
You may not believe what I'm telling you now, but by the grace of God, tomorrow you may believe this.
Labda huwezi kuamini ninachokuambia, lakini kwa neema ya Mungu kesho unaweza kuelewa.
You need to be born again.
Unafaa kuzaliwa mara ya pili.
So before I finish, I believe you was born, be born again.
Kabla nimalize,
You were born again, yeah?
ninaamini ulikuwa umezaliwa mara ya pili.
You were born again.
Umeshazaliwa mara ya pili.
So how is your life today?
Kwa hiyo maisha yako leo yako namna gani?
How is your life today?
Kwa hiyo maisha yako ipo namna gani leo?
Are you pleasing God or are you pleasing yourself?
Je, unampendeza Mungu ama unajipendeza wewe mwenyewe?
You are doing what God wants you to do, or you are doing what you feel you can do.
Je, unafanya ile Mungu anataka wewe ufanye ama unafanya ile unataka unahisi kufanya?
And you say you are born again.
Na unasema umezaliwa mara ya pili.
You proclaim you are born again.
Unatangaza umezaliwa mara ya pili.
Because any person who is born again, his life will be like the life of Jesus.
Kwa sababu mtu mmoja anayezaliwa mara ya pili, maisha yake yanatakiwa kuwa maisha ya Yesu.
He will not speak everything that doesn't please God.
Hawezi kuzungumza kila kitu ambacho hakimpendezi Mungu.
Are you born again?
Umezaliwa mara ya pili?
Are you born again?
Umezaliwa mara ya pili? Yes.
Just open your heart and accept to be born again before it becomes late.
Ni kufungua tu moyo wako na ukubali kuzaliwa mara ya pili kabla haijakuwa nyuma.
Maybe you may say, I will be born again maybe next year.
Labda unaweza sema nitazaliwa mara ya pili mwaka kesho,
You don't know what can happen to you by tomorrow.
na haujui hata nini kinaweza kikakutokea hata kesho hapa.
To die without be born again is very dangerous.
Kufa pasipo kuzaliwa mara ya pili ni hatari sana.
You may not see the face of God.
Hauwezi kuona uso wa Mungu kama bado haujazaliwa mara ya pili.
If you are not yet be born again, God is calling you to be born again.
Mungu anakuita uzaliwe mara ya pili.
If you accept, even by next Sunday, you can be born again.
Kama umekubali, hata Jumapili ijayo unaweza kubatizwa.
Nothing is difficult. If you want to be born again, God is calling you to be born again.
Hakuna kitu kigumu. Ikiwa unafaa unahitaji kubatizwa, Mungu anakuita uzaliwe mara ya pili.
Don't wait, my friend.
Usingoje ndugu yangu, usingoje kesho, usingoje kesho.
Don't wait for tomorrow. Don't wait for tomorrow. But God wants you to be born again.
Lakini Mungu anakuomba uzaliwe mara ya pili.
Repent for your sin.
Tubu dhambi zako, acha unayofanya, umrudie Yesu.
Stop what you are doing and come back to Jesus. The gate is open.
Mlango uko wazi.
God's family are waiting for you to welcome you.
Jamii ya kimungu inakungoja kuja.
God is ready to make a joy, to make a party in heaven.
Mungu yupo tayari kufanya sherehe mbinguni wakati unapomkujia.
So when you come to him, God is calling you.
Mungu anakuita.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I finish, I have just two questions.
Kabla nimalize, nalo tu swali mbili.
Who wants to be born again?
Nani anahitaji kuzaliwa mara ya pili?
Just open your heart and accept to be born again before it becomes late.
Ni kufungua tu moyo wako na ukubali kuzaliwa mara ya pili kabla haijakuwa nyuma.
Maybe you may say, I will be born again maybe next year.
Labda unaweza sema nitazaliwa mara ya pili mwaka kesho,
You don't know what can happen to you by tomorrow.
na haujui hata nini kinaweza kikakutokea hata kesho hapa.
To die without be born again is very dangerous.
Kufa pasipo kuzaliwa mara ya pili ni hatari sana.
You may not see the face of God.
Hauwezi kuona uso wa Mungu kama bado haujazaliwa mara ya pili.
If you are not yet be born again, God is calling you to be born again.
Mungu anakuita uzaliwe mara ya pili.
If you accept, even by next Sunday, you can be born again.
Kama umekubali, hata Jumapili ijayo unaweza kubatizwa.
Nothing is difficult. If you want to be born again, God is calling you to be born again.
Hakuna kitu kigumu. Ikiwa unafaa unahitaji kubatizwa, Mungu anakuita uzaliwe mara ya pili.
Don't wait, my friend.
Usingoje ndugu yangu, usingoje kesho, usingoje kesho.
Don't wait for tomorrow. Don't wait for tomorrow. But God wants you to be born again.
Lakini Mungu anakuomba uzaliwe mara ya pili.
Repent for your sin.
Tubu dhambi zako, acha unayofanya, umrudie Yesu.
Stop what you are doing and come back to Jesus. The gate is open.
Mlango uko wazi.
God's family are waiting for you to welcome you.
Jamii ya kimungu inakungoja kuja.
God is ready to make a joy, to make a party in heaven.
Mungu yupo tayari kufanya sherehe mbinguni wakati unapomkujia.
So when you come to him, God is calling you.
Mungu anakuita.
Hallelujah.
Haleluya.
My brother, my sister, what you are doing today cannot give you a blessing.
Ndugu yangu uliye hapa, unayofanya leo haiwezi kukupea baraka.
What you are doing in secret, that is the curse in you.
Unayofanya kwa siri, hiyo ni laana kwako.
You need to be blessed.
Unahitaji kubarikiwa.
So that's why God is calling you to repent for your sin and to be baptized, to be born again.
Ndio maana Mungu anakuita kutubu dhambi zako na kubatizwa, kuzaliwa mara ya pili.
Jesus wants you.
Yesu Kristo anakuhitaji.
Jesus will be happy when you surrender your life to him.
Yesu Kristo atafurahi wakati unapojishusha na kunyenyekeza kwako.
Jesus will be happy when you accept to change your life.
Yesu atafurahi wakati unapokubali kubadilisha maisha yako.
Remember, remember, I'm telling you today, by tomorrow, if you don't accept to change your life, you will cry sorrow.
Kumbuka, kumbuka, nakwambia leo, kwa kesho ikiwa hutataka kubadilisha maisha yako, utalia zaidi, utalia na hakuna mtu yeyote anaweza kukupanguza machozi yako.
You will cry, and no one can dry your tear. God loves you.
Mungu anakupenda.
He is like this.
Mungu yuko mikono yake ndio hivi.
He said, I accepted to be crucified because of you.
Ati ninakubali kuteswa na kusulubiwa.
I accepted to abandon my throne because of you.
Nimekubali kuondoka kwenye utukufu wangu kwa ajili yako.
I want you to live an holy life in purity.
Nimeacha maisha matakatifu katika utakatifu, nimekupenda.
I love you. That's why I came here.
Ndio maana nimekuja hapa.
That's why I came here.
Ndio maana nimekuja hapa.
My brother, my sister, how is your life?
Ndugu yangu,
How is your life?
maisha yako iko namna gani?
How is your life?
Maisha yako iko namna gani?
How is your relationship to Jesus?
Je, uhusiano wako na Yesu uko namna gani?
When will you accept to repent for your sin?
Wakati utakapokubali kutubu dhambi zako, wakati utakapokubali kumjia Yesu, hiyo ndio siku.
When will you accept to come back to Jesus Christ? This is the day when you hear the voice of God.
Unaposikia kwenye sauti ya Mungu, usikatae wito wa Mungu.
Don't refuse the call of God. God loves you.
Mungu anakupenda.
God wants to change your life.
Mungu anataka kubadili maisha yako.
God wants to visit you.
Mungu anataka kukutembelea.
God wants to lift you up.
Mungu anataka kukuinua.
So just one thing.
Kwa hiyo kitu kimoja, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako, na utaona uso wa Mungu.
Repent for your sin. Repent for your sin. Repent for your sin. Repent for your sin. And you will see the face of God. This is the day God made for you.
Hii ndio siku Mungu ameitengeneza kwa ajili yako.
You are not here by chance.
Hauko hapa kwa bahati mbaya, hauko hapa kwa bahati mbaya.
You not here by mistake. It is the plan of God.
Ni mpango wa Mungu.
It is God who pulled you to come here and to hear his voice.
Ni Mungu aliyekuleta kusikia sauti yake.
You don't know tomorrow.
Haujui kesho.
How many people got killed today?
Watu wengi haujui wangapi wamefariki leo, wamefanya ajali wengi, wangapi?
They got an accident. How many people? Let me tell you something before I finish.
Acha nikwambie kitu kabla nimalize.
You had friends, they passed away before you.
Unao marafiki unaowajua ambao wamefariki kabla yako.
We may sit for 2 minutes.
Unaweza kukaa kwa dakika 2.
This is something very good.
Kitu mzuri sana.
You had friends,
Una rafiki yako, jirani yako walikufa kabla yako,
your neighbors, they died before you, and you are alive today.
na wewe uko mzima leo.
What did you give to God?
Nini ulimpatia Mungu?
What did you pay to God?
Ni ulimlipa Mungu nini?
Which kind of prayer you pray so that can protect you?
Ni aina gani ya maombi unayoomba ili Mungu aweze kukulinda?
My friend,
Rafiki yangu,
I have one example, one story.
nina hadithi moja.
There was one friend, one person.
Kulikuwa mtu mmoja
He had three friends.
alikuwa na warafiki watatu,
And they was working together.
walikuwa wakitembea pamoja.
And their friend told him, "You are my friend.
Kwa hiyo rafiki yao mmoja akamwambia, ninyi ni rafiki zangu,
We will not forsake you. We will not leave you alone.
hatuwezi kukuacha wewe, ni rafiki yetu.
Wherever you go, we will be with you.
Popote utaenda tutakuwa pamoja na wewe, popote utalala tutalala na wewe, wewe ni rafiki yetu.
Wherever you sleep, we will sleep with you. You are our friend. Never, never, never. You cannot be far from us."
Haitawezekana wewe kuwa mbali na sisi.
But one day, that man died, passed away.
Lakini siku moja huyo mtu akakufa, akafariki.
He had three friends.
Alikuwa na warafiki watatu,
So they took his body, they put in his apartment.
wanachukua mwili wake wanaweka kwenye nyumba yake.
So when the body was in his apartment,
Wakati mwili huu wa marehemu ulikuwa kwenye nyumba yake,
all those three friends came to visit him.
wale marafiki wote watatu walikuja kumtembelea.
They cried, they cried, they cried, they cried.
Wakalia, wakalia, wakalia.
And they said, it's time to go to bury the man.
Wakasema ni muda sasa wa kwenda kumzika huyu mtu, kuzika mwili.
One of his friends said, "I will not go there, I will stay here at home.
Rafiki yao mmoja akasema mimi siwezi kwenda, mimi nitabaki hapa.
I will not go."
Mimi siendi.
They say, okay.
Sawa.
Two friends, they go with him.
Rafiki wawili wakaenda na yeye.
Pa, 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 to the cemetery.
Wakati walipofika kwenye makaburi,
they took the body, they put in the grave.
wakachukua mwili wakauweka kwenye shimo.
And one of his friends said, I will not go with you.
Mmoja wa rafiki yake akasema, sitaenda na wewe.
Bye-bye, my friend.
Kwa heri, kwa heri rafiki, kwa heri rafiki.
Bye-bye, my friend. And one friend said, I will not leave you.
Lakini rafiki mmoja akasema, sitakuacha, kama nilivyosema, nitakufa na wewe, popote utaenda nitaenda na wewe,
As I say, I will die with you. Wherever you go, I will go with you. I accept to die with you.
ninakubali kufa pamoja na wewe.
Now listen.
Na sasa sikia,
Each person in this earth, we have three friends.
kila mtu katika dunia kunao marafiki watatu,
If you want. So if not, you have two friends.
na kama hakuna, una marafiki wawili, wawili tu.
Only two. First one, the one who say, I will not go with you, I will stay in your apartment,
Wa kwanza, mmoja anayesema sitaenda na wewe, nitabakia kwa nyumba yako, ni vitu, vifaa tulivyo navyo, vitu tulivyo navyo, pesa, kazi, gari, nyumba, manguo, mke, kila kitu, kila kitu, kila kitu unapenda, simu zako, makompyuta, televisheni.
is material. Material. Money, job, car, houses, clothes, wife, everything, everything, everything that you like. Cell phone, computer, TV. So when you die, no one that can bury you with his money.
Wakati unapokufa hakuna chochote kinaweza kukwambia nitaenda na wewe kuzika.
You go, your money will remain.
Unaenda, pesa zako zitabaki.
You go, your house will remain.
Utaenda, nyumba yako itabaki.
You go, your car will remain.
Utaenda, gari yako itabaki.
That is the first friend.
Huyu ndiye rafiki wa kwanza.
You say you love your car more than God.
Unasema unapenda gari yako kuliko Mungu.
You say you love your house more than God.
Unasema unapenda nyumba yako kuliko Mungu.
And the second friend is your friend who you know by the name.
Na rafiki wa pili ni rafiki yule unayemjua kwa jina, jirani.
Your neighbor. They will go with you.
Wataenda na wewe.
When they bury you, they will stay there. They will not go with you.
Wakati wanakuzika kwenye shimo hawataingia na wewe.
They will say, bye, my friend. They finish with you.
Wanasema kwa heri rafiki, tumemaliza na wewe, kwa heri, kwa heri.
Goodbye, goodbye. And the third one, I say, if you is Jesus Christ of Nazareth.
Na huyo watatu, ikiwa uko naye ni Yesu Kristo wa Nazareti.
I will not forsake you. I will die with you.
Sitakutupa, nitakufa na wewe, nitaenda nafasi yako.
I took your place. If you die, you will find me over there.
Ukikufa na mimi utanipata hapa, niko pamoja na wewe.
I am your Lord. I am your Lord.
Mimi ni Bwana wako, mimi ni Bwana wako, mimi ni Bwana wako.
I am your Lord. I am your Lord. Listen, friend.
Sikia rafiki,
No one lied to you.
hakuna mtu anayeweza kukudanganya.
Listen.
Sikia,
No one lied to you.
hakuna anayekudanganya.
You have friends.
Rafiki yako wanakuja kukutembelea, wanacheka na wewe, wanacheza na wewe, twende twende tukakunywe pombe, tukavute sigara, tukafanye kila kitu, tukafanye kila kitu, kila kitu.
They come to visit you. And they laugh with you. They dance with you. Let's go. Take a beer. Smoke. Do anything. Drugs. Do anything. Congratulations.
Salama sana, ninasema courage.
I say congratulations. But one day, one day, they will leave you alone.
Lakini siku moja, siku moja watakuacha peke yako, watakuacha peke yako,
They will leave you alone. Because man is man.
kwa sababu mtu ni mtu tu.
Today, I can say you are my friend.
Leo ninaweza sema wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mke wangu.
Oh, you are my friend. Oh, you are my wife. You must know, men change in seconds.
Unatakiwa kujua mwanaume, mwanadamu anabadilika kwa dakika na kwa sekunde.
I don't know you. We deny you like Peter denied Jesus Christ.
Sikujui, sikujui, watakukataa.
I don't know this man.
Petro pia alimkataa Yesu kama sikujua huyu.
The Bible says the person who never changed, Jesus Christ of Nazareth.
Biblia inasema mtu ambaye hawezi badilika ni Yesu Kristo wa Nazareti.
He is the same yesterday.
Yeye ndiye yule jana, yeye ni yule yule leo, na ni yule yule milele, Yesu Kristo wa Nazareti.
He is the same today. He is the same forever. Jesus Christ of Nazareth. That's why he's calling you today.
Ndiyo maana nakuita leo, nyenyekea na kumwachia maisha yako.
Surrender your life to him. Surrender your life to him.
Nyenyekeza na kuacha maisha yako kwake.
Today, we can see you are a Christian.
Leo unaweza kuona uko Mkristo, tunaweza sema wewe ni mtu mzuri,
We can say you are a good person. Your pastor can say you are a good man.
mchungaji wako anaweza sema wewe ni mtu mzuri.
But what you are doing in secret, who are you outside there?
Sasa nini unayoyafanya sirini pasipo mtu kujua?
Because in the church, each person is a Christian.
Kwa sababu kanisani kila mtu ni Mkristo,
In the church, each person is holy.
kwa sababu kanisani kila mtu ni mtakatifu.
So who are you outside there?
Je, wewe ni nani huko nje?
Listen, you can hide behind the eye of your pastor,
Sikia, unaweza kujificha nyuma ya mchungaji wako, lakini
but God knows everything what you are.
Mungu anajua kila kitu unachokifanya.
Don't forget, soon and very soon, Jesus Christ is coming back.
Usisahau, karibu karibuni Yesu Kristo atakuja.
Jesus is coming back.
Yesu Kristo atakuja, atarudi.
There's nothing you can do to change it.
Hakuna kitu unaweza fanya kubadili hiyo.
Change your life and
Badili maisha yako
Your mom will not accept to die by your place.
Mama yako hawezi kukubali kufa kwa nafasi yako.
If you did something wrong and police come to arrest you, your mom will say, I'm sorry, my child.
Kama unafanya kitu kisichofaa na polisi wanakuja kukushika, mama atasema samani mtoto wangu.
Your parents will say, I'm sorry, go.
Wazazi wako watasema samani.
Even you say, Mama, help me. They are dead.
Utaanza kumwambia mama unisaidie.
Run to Jesus.
Kimbilia Yesu.
Run to Jesus.
Kimbilia Yesu.
Run to Jesus.
Kimbilia Yesu.
He loves you.
Anakupenda.
No one loves you like Jesus.
Hakuna mtu anayekupenda kama Yesu.
Your child, they don't love you like Jesus.
Hata watoto wako hawakupendi kama Yesu anavyokupenda.
Your husband don't like you like Jesus.
Mume wako hakupendi kama jinsi Yesu anakupenda.
Your wife don't like you like Jesus.
Mke wako hakupendi kama jinsi Yesu anakupenda.
No one loves you like Jesus.
Hakuna yeyote anayekupenda kama Yesu.
That's why he's calling you today to repent for your sins and be born again.
Ndiyo maana anakuita leo utubu dhambi zako na uzaliwe mara ya pili.
And be born again.
Na uzaliwe mara ya pili.
I repeat, your life is in danger.
Ninarudia, maisha yako iko hatarini.
We may stand up now.
Tunaweza kusimama sasa.
Thank you.
Asante.
I will give you a moment where you are.
Nitakupatia muda na wakati pale ulipo.
I don't know how is your life.
Sijue maisha yako yako namna gani.
I don't know what's wrong you did.
Sijue nini ambacho hakiendeki vizuri.
I don't know if you are baptized or not.
Sijue kama umeshabatizwa ama hapana.
I don't know what you did yesterday.
Sijui kile ulifanya jana.
And this morning we are together here to worship.
Na asubuhi ya leo tuko hapa pamoja kuabudu.
This is a moment.
Huu ndio wakati.
I will give you a time, just pray in your spirit.
Nitakupatia wakati tu wa kuomba katika roho.
Talk to God and say, God, forgive me for my sin.
Omba, ongea na Mungu, mwambie Mungu samehe dhambi zangu.
Say, God, if you accept me to be in your presence,
Ambie Mungu, ikiwa umenikubali kuwa katika uwepo wako, sitaki kurudia nyumbani na dhambi zangu.
I don't want to go back home with my sin. I'm not here to push you to repent for your sin.
Siko hapa kukusukuma ili utubu dhambi zako.
So if you know by yourself how is your life, you will open your heart.
Lakini ikiwa unajua binafsi peke yako jinsi maisha yako ilivyo, utafungua moyo wako.
He said, I'm ready to forgive you.
Akasema, niko tayari kukusamehe.
I took your place.
Nilichukua nafasi yako.
I died for you.
Nimekufa kwa ajili yako.
So let's pray where you are and ask God, forgive me.
Acha uombe mahali ulipo. Naambie Mungu nisamehe.
Pray, pray. All of us, we can pray.
Omba, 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 omba.
God will never be confused if we pray, all of us.
Mungu hawezi kuchanganyikiwa kama tutaomba sisi wote.
Say, God, forgive me.
Mungu nisaidie, Mungu nisamehe.
Say, forgive me, Lord.
Ambia Mungu nisamehe.
I want to be holy as you are.
Unisamehe Bwana, nahitaji kuwa mtakatifu kama vile ulivyo.
I want to be like you are. Change my life now.
Badili maisha yangu leo.
Change my life now.
Badili maisha yangu leo.
Help me to love you more, more my car.
Unisaidie kukupenda zaidi kuliko gari lako.
To love you more than I love my house.
Kukupenda kuliko jinsi napenda nyumba yako.
To love you more than I love my friends.
Kukupenda jinsi ninapenda rafiki yako.
Help me, Lord, and transform my life.
Unisaidie Bwana. Na ubadili maisha yangu.
This is the day.
Hii ndiyo siku.
This is the day.
Hii ndiyo siku.
God is here.
Mungu yuko hapa.
He can hear your voice.
Anaweza kusikia sauti yako.
He can hear your voice.
Anaweza kusikia sauti yako.
Just pray. He's here.
Kuomba tu, omba tu, yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
He can take away your sin and purify you.
Anaweza kuchukua mbali dhambi zako na kukutakasa.
Yes, Lord.
'Cause our God is an awesome God.
Thank you, Father.
He reigns from
Thank you, Lord. Thank you, Lord.